Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambao wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotaka ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. So ndugu mtazamaji wangu, unachotakiwa kuelewa tu ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch ni vitu ambavyo viko liti sana, lakini pia vitu ambavyo vimekuwa vikimuumiza sana Diamond Platnumz kisaikolojia, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wanaonekana wakiwa na akili kubwa sana kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akiviona kutokana na ile lifestyle ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kumruhusu Zari the Boss Lady aweze kuja katika maisha yake, na kitu hicho hapo watu wengi waliamini kabisa kwamba kitu hicho hapo kingeweza kumuumiza sana Tanasha Donna Oketch, lakini at the end of the day kama vile Tanasha Donna Oketch ameamua kumute na kuacha maisha yaendelee, kitu ambacho kusema za ukweli Diamond Platnumz hajaweza kuamini kama vile Tanasha Donna Oketch angeweza kumute na asingeweza kuongea chochote, lakini at the end of the day tumeona kabisa Tanasha Donna Oketch ameweza kumute na hajaweza tena kuconsider kile kitu ambacho kiliweza kuhappen kwa ujio wa Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo mpaka Diamond Platnumz mwenyewe akajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akijiamini sana, kwa sababu kila mmoja asingeweza kutegemea kama vile Tanasha Donna Oketch angeweza kumute na angeweza tu kuchukulia kila kitu poa ambacho kingeweza kuhappen katika upande wa Zari the Boss Lady kuhappen katika upande wa Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch ni kama vile anazidi kumuumiza ama kumwazisha Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch unaweza ukathinki kwamba ni mwanamke wa aina gani ambaye yeye hanaga hata wasiwasi wala hata hawazii mtu gani angemfanyia kitu gani katika maisha yake, bali yeye aliendelea kusonga forward na aliendelea kufanya maisha yake, kwa sababu aliamini kabisa kitu ambacho kitaweza kumsaidia katika maisha yake ni kufanya kazi kwa bidii, na Tanasha Donna Oketch anaonekana kufanya kazi kwa bidii bila kusikiliza nani anasema nani wala nani anataka nini, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimgea credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa sana na watu kutokana na vitu kama hivyo hapo ambavyo amekuwa akivifanya katika maisha yake. Kila mmoja angeweza kumjua Tanasha Donna Oketch kwamba ni mwanamke wa aina gani kutokana na vitu ambavyo ameweza kupitia, kwa sababu kutokana na vitu vyote ambavyo ameweza kutokea, kutokana na changamoto zote ambazo ameweza kupitia katika maisha ya Diamond Platnumz, lakini ameendelea kuwa strong enough, ameendelea kuwa mwanamke ambaye amejiamini, ameendelea kuwa mwanamke ambaye anaweza kujivunia kuhusiana na vitu vyake ambavyo ameweza kupitia na kutokana na changamoto zake ambazo ameweza kupitia, kitu ambacho kwa mtu mwingine asingeweza kabisa kuvumilia, na inawezekana situation kama ile pale ingeweza kumchanganya na asingeweza kufanya mambo yake, lakini it is not for Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch bwana, ukimya wake ni kama vile unazidi sana kumnyong'onyesha Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz haamini kabisa kama Tanasha Donna Oketch angeweza kumute, na kweli kabisa ameweza kumute, na ndio hapo utakapoona kwamba Tanasha Donna Oketch hana uswahili hata kidogo. Ingekuwa ni Mswahili ingekuwa kashatokwa na mapovu kama yote, ingekuwa kashaongea mambo kama yote, lakini Tanasha Donna Oketch ameonekana always akiwa cool na akiendelea na maisha yake na kutotaka kusikia mtu gani anasema nini wala mtu gani anafanya kitu gani, bali yeye kama yeye ameendelea kuconcentrate katika kazi zake, ameendelea kuconcentrate na mambo yake na kuhakikisha kwamba mambo yake yanazidi kumnyokea na mambo yake yanazidi kwenda, lakini vitu ambavyo amekuwa akizungumzia watu na vitu ambavyo watu wamekuwa wakiongea kuhusiana na ujio wa Zari, sijui kuhusiana na nini, yeye ameonekana kabisa kutotaka kabisa kuviwekea maanani wala kutotaka kabisa kufuatilia, kwa sababu anaona kama vile vinamchosha tu na haoni faida yoyote ambayo yeye angeweza kuzungumzia vitu hivyo hapo. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na confidence kubwa sana, na kama utazidi kuona kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawawezi wakategemea mtu yoyote ule katika maisha yao, kwa sababu ni mtu ambaye kusema kweli kama ameweza kumove katika situation ile pale ambayo ilikuwa ngumu kabisa, na situation ambayo kila mmoja aliamini kabisa Tanasha Donna Oketch angeweza kupotea au Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya vitu vya ajabu, lakini still alikuwa strong, still aliendelea kufanya mambo yake, still aliendelea kufight.
Kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anaendelea kuishi vizuri na maisha yake yanakuwa pale ambapo yeye ameweza kufanya hivyo. Watu wengi wamekuwa wakimwamini sana Tanasha Donna Oketch na wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wapo strong enough, na hata kama Diamond Platnumz angeweza kumwoa Zari the Boss Lady, basi maisha ya Tanasha Donna Oketch angeendelea kuwa mazuri na angeendelea kufight, na Tanasha Donna Oketch angeendelea kupata mwanaume ambaye ni bora sana kuliko hata huyo Diamond Platnumz, kitu ambacho kinajionyesha kabisa na kiko wazi. So bwana, unaambiwa kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mwachieni, kwa sababu Mama Diamond Platnumz ni mtu kweli ambaye kweli amekuwa akimtetea sana mwanae Diamond Platnumz, lakini mtu ambaye anaonyesha kabisa kuwa na upendo mkubwa sana juu ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja anaona ni jinsi gani ambavyo Mama Diamond Platnumz amekuwa akiact vyema kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia Mama Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa the way ambavyo amekuwepo, lakini pia Mama Diamond Platnumz amekuwa akipenda baby mamas karibia wote wa Diamond Platnumz, lakini kwa Hamisa inaonekana ikiwa tofauti sana, na kusema kweli hakuna mtu ambaye anajua kabisa kitu gani kikubwa ambacho kinamfanya Mama Diamond Platnumz asimpende sana Hamisa Mobetto, lakini still bado ataendelea kumpenda Nillan, ataendelea kumkubali sana kwa sababu no way out, kwa sababu ule tayari kashakuwa mama mkwe wake, kwa hiyo angeweza kuvumilia tu, lakini Mama Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko maelezo, mpaka unaweza kujiuliza vitu vingi sana, lakini still amekuwa akimzingatia sana. So bwana, upendo wa Tanasha Donna Oketch na nani na Diamond Platnumz ni kama vile wanatuzuga, lakini watu hawa hapa wanaonekana kabisa kupendana from heart, na kila mmoja anaonekana kutopenda kumpoteza mwenzake, bali tu kwa sababu ya vitu vya hapa na pale ambavyo vimeweza kutokea na vitu ambavyo kila mmoja ameonekana kuwa nje ya uwezo navyo, na kila mmoja kutaka yarudi kama zamani, lakini kushindwa kujua ni jinsi gani ama kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya mpaka Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wawe pamoja. Lakini kila mmoja amekuwa akipenda sana ama akitaka yani couple ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch viweze kurudi, lakini tu basi Mwenyezi Mungu ndo pekee ambaye anaweza akarudisha couple hii hapa, kwa sababu kila mmoja tulikuwa tunaona ni jinsi gani ambavyo alikuwa wanaenjoy pindi tu pale ambapo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz walipoweza kuwa pamoja, na kila mtu aliweza kushuhudia kwamba walikuwa wanapendana sana kwa dhati kuliko vile watu ambavyo waliweza kuthink. Fans wangu, sasa ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema kwamba kitu gani ambacho una think kutokana na situation hiyo hapo, lakini pia kuweza kutumia lugha fulani ambayo iko makini ambayo haitaghasi mtu yoyote, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu katika channel yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends.